Yeremia 18 na mstari wa pili inasema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikilizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile alichokuwa kikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vema yule mfinyanzi akifanya. Piga makofi mengi, sema amina.
Chapa chapa chapa. Amina.
Bwana mmoja anaitwa Yeremia alikuwa amekaa akiomba.
Ndio. Amen.
Wakati amekaa akiomba, sauti ya Mungu ikamjilia ikamwambia, ondoka hapa uende mpaka nyumba ya nani?
Hey.
Ya mfinyanzi.
Finyanzi. Amina.
Mfinyanzi ni mtu ambaye anatengeneza vyombo kwa kutumia udongo.
Amen. Amina.
Ni mtu ambaye anaunda kitu ambacho kilikuwa hakipo.
Oh yes.
Yaani ukimpa udongo anatengeneza chombo ambacho kilikuwa ukifikiri.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Lakini wakati Yeremia amefika pale, alimkuta yule bwana anafinyanga vyombo, lakini ghafla chombo kimoja kiliharibika mkononi kwake.
Hey. Yes. Oh yes.
Sema ameni. Na kile chombo kilipoharibika, Yeremia akasema nataka nione nini kinaenda kutokea hapa.
Amina. Ndio.
Wakati Yeremia amekaa anasema nataka nishuhudie hapa nini kinaenda kutokea hapa.
Ndio. Nini?
Amepata hasara, lakini alishangaa yule mtu mfinyanzi akichukua chombo kingine, akichukua udongo akifinyanga na akatoa chombo kingine kipya.
Tena.
Sema amina.
Amina.
Inamaanisha nini?
Hey.
Kuna biashara mtu ambaye imeonekana si kitu, leo Yesu aifinyange kitoke kitu kwa jina la Yesu.
Yote. Kofi tena.
Kuna maisha mtu aliyoharibika, leo Yesu ayafinyange upya kwa jina la Yesu.
Chapa chapa.
Kuna uchumi wa mtu ulioharibika, Yesu akufinyangie upya kwa jina la Yesu. Kuna mtu amepoteza matumaini, lakini leo naagiza matumaini mapya, Yesu akurejeshee upya kwa jina la Yesu. Hebu piga makofi, sema napokea. Yes, sema amina.
Amina.
Kuna mahali unaweza ukapita ukaona vitu vyote vimeharibika mkononi kwako.
Tayari.
Unaanzisha biashara inaharibika, unaanzisha ufugaji mifugo inakufa, unaanzisha ukulima kilimo hakistawi, unaanzisha unakopa, ile mikopo inapotea.
Amen. Ndio. Ndio. Tayari.
Leo nakwambia naenda kuinuka tena kwa jina la Yesu. Chochote kilichoonekana kiinuki, Yesu akiinua upya kwa jina la Yesu.
Chochote. Makofi tena kwa Bwana. Wamama vigelegele tena.
Ya mwezi wa saba yamepita, ya mwezi wa saba yamepita.
Hey, hey.
Yesu akuinua upya mwezi wa nane kwa jina la Yesu.
Chapa chapa chapa.
Kuna mtu ameonekana ameishiwa, kuna mtu ameonekana hana mbele hana nyuma, lakini mwezi wa nane Yesu akutengenezee mambo mapya kwa jina la Yesu.
Tayari. Amina.